Ndugu zangu, dada zangu, watu wa Eldoret, niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nawashukuru tena kwa sababu bila nyinyi, bila usaidizi wenu, mimi William Ruto singekuwa nasimama hapa siku ya leo. Jameni, watu wa nyumbani, mimi nataka niwaambie asante sana. Asante sana jameni. Asante kwa kutushikilia. Asante kwa kutuombea. Mimi nataka nisimame hapa kwenu. Tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, na ni kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu. Na ndio mimi nasimama hapa leo mbele yenu kwa heshima kubwa niwashukuru watu wa Eldoret, watu wa Uasin Gishu, watu wa North Rift kwa sababu ya kusimama na sisi. Ni kweli ama si kweli jameni? Kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya kura zenu na ushirika wenu, tulitengeneza serikali 2013 na 2017. Na hiyo serikali tumetengeneza reli kilomita 700, tumetengeneza mabarabara kilomita 11,000, tumeunganisha stima kwa Wakenya. Sasa imefika watu milioni 8.7 ambao wako na stima Kenya hii. Haya mambo yote hayangewezekana bila usaidizi wenu na maombi yenu na ushirika wenu na kura zenu. Nasimama mbele yenu kusema tena asante sana Eldoret kwa kusimama na sisi. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mnajua tumejenga colleges nyingi. Tumejenga Technical Training College hapa Uasin Gishu karibu 7. Tumetengeneza colleges 170 Kenya mzima. Hapa Eldoret watu walio tuliwaunganishia stima ni karibu watu 200,000 in the last 9 years. Na mimi nataka niwashukuru wenzangu watu wa nyumbani, niwaambie asante sana kwa kutushikilia na kwa kukubali ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na tutafika pamoja. Ndugu zangu, nyinyi mnajua hiyo safari tumeenda pamoja, na tarehe 9 mwezi wa 8 mnajua ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Eldoret, mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mko na habari? Mko na habari? Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Ati mumesema hamupangwingwi? Ati Eldoret mnasemaje? Na Uasin Gishu mnasemaje? Na Uasin Gishu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mimi nauliza nyinyi, nikiwa hapa nyumbani, mimi nauliza nyinyi, si tulitengeneza serikali 2013? Watu karibu milioni 7 tuliungana, tukakataa ukabila, tukaondoa chuki, tukaondoa migawanyiko, tukatengeneza serikali 2013. Ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Tumeunda lami, tumejenga barabara, tumejenga reli, tumeunganisha stima, tumesomesha watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi wangwana wa Uasin Gishu, siku hiyo tuliunda serikali 2013 na 2017, Kitendawili alikuwa na sisi? Ule mama Karua alikuwa na sisi? Sasa mimi nauliza nyinyi, kuna majamaa sijui wameenda hoteli gani kule Nairobi, sijui wamekunywa nini, ati wamekuja hapa wanatuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Sisi watu milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni upuzi ama si upuzi? Hiyo ni matusi ama si matusi? Si ni matusi? Hata tunamwambia rafiki yetu rais, please Mr. President, hata wewe utuheshimu kidogo bwana, please. Yani kabisa rais, tuambiane tu ukweli.
My friend, Bwana Rais, yani umetupima sisi watu milioni 10 tumesimama na wewe, tukakuunga mkono, tukatengeneza serikali. Aya, aya, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza. Yaani hata rais naye ako na mchezo saa zingine, yaani surely, yaani hata Uhuru na wewe, yaani umetupima aje? Yaani sisi watu milioni 10 tumesimama na wewe 2013, tumesimama na wewe 2017, tumeunda serikali, tumejenga reli, tumetengeneza mabarabara, tumeunganisha stima. Ati kweli rais, wewe umetupima sisi wote watu milioni 10 tulisimama na wewe, ukaona sisi wote hatutoshi, mpaka unaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili kuongoza sisi? Ah, bana, hapana, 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 hapo hapana, hiyo haiwezekani. Ama mnasemaje jameni? Ni kweli ama si kweli? Wewe Uhuru Kenyatta, wewe ni rafiki yetu, lakini hapo hapana, hapo umetubeba ufala. Hapana, hapo hatuwezi kubali. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Tuko pamoja? Hata kama uko na shida na William Ruto na hawa Wakenya wengine milioni 10, sisi tulisimama na wewe, si ungetafuta mmoja wetu ama ni aje? Lakini hiyo maneno imeisha. Si Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu, si ndio? Si yako na siku 7 aende nyumbani. Na jana, si mulisikia jana, alikuwa zamani anasema ati hawezi kuhand over kwa William Ruto, lakini jana naona amelegeza kamba, amesema ata hand over yule atashinda. Hapo ni kidole, bwana rais, hand over kwa yule wa Kenya wameamua, si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Na pia jana tumesikia umesema ati ule ambaye atashindwa wewe utaenda na yeye nyumbani. Asante sana bwana rais. Sasa jipange, weka mzigo yako ya kitendawili kwa wheelbarrow, peleka yeye nyumbani, mambo ikwishe. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Ama mnasemaje? Tuko pamoja, tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu jameni, tumekubaliana na hawa viongozi wetu wote, tumekubaliana ya kwamba Kenya hii lazima tuweke msingi ya sawasawa, na tumekubaliana ajenda yetu nambari ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Tumesema tunasaidia wakulima, ile subsidy mimi nilianzisha nikiwa waziri wa kilimo wa Rais Kibaki. Hawa majamaa wa handshake walikuja wakatufurusha.